Yo, eyo, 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 karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kama ni mgeni, bonyeza maanisha mndiko subscribe hapo chini, tukiwa tunachia kazi kali kama hizi, unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzitazama. Hivyo usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa. Bana, kila mtu anafahamu kwamba Harmonize sasa hivi anafanya kazi na lebo yake ambayo inaitwa Konde Music Worldwide, na Harmonize ni msanii ambaye amekuwa akifanya poa kabisa toka mwaka 2015 ambapo aliweza kutambulishwa rasmi kwenye game na Diamond Platnumz. Sasa baada ya Harmonize kuwa ametambulishwa katika lebo ya WCB, Harmonize ameendelea kufanya mambo tofauti tofauti, lakini ikiwemo na ile kuwa na wapenzi tofauti tofauti. Kwa mfano, Harmonize aliweza kutambulisha mpenzi wake ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Jacqueline Wolper. Watanzania waliweza kwenda mbali na kusema kwamba Harmonize kutokana kwamba ni mtu mwenye level za chini hawezi kudate na Wolper kwa sababu Wolper ni mtoto mkali ndio that, lakini iliweza kuwezekana na mapenzi ya Mungu aliweza kuachana hivyo hivyo, lakini Harmonize alionekana tena akimdate mtu mwenye asili ya kizungu ambaye anajulikana kwa jina la Sala, na mapenzi ya Sala na Harmonize imekuwa ni mapenzi fulani hivi ambayo ameenda worldwide kabisa, ni mapenzi fulani amazing sana, na wameonekana ni watu ambao hawana scandal. Lakini kikubwa kabisa ni kile ambacho Harmonize ameweza kukifanya baada ya kuondoka katika lebo ambayo amekuwa akifanya nayo kazi ambayo ni lebo ya WCB Wasafi. Ifahamike kabisa kwamba Harmonize ameondoka katika lebo ya WCB Wasafi Septemba 2019, ndo ameamua kuomba barua ya kuterminate mkataba kutoka katika lebo ambayo amekuwa akifanya nayo kazi ambayo ni lebo ya WCB Wasafi. Baada ya Harmonize kuondoka, tumeona akifanya mambo tofauti tofauti makubwa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Amefanya shows tofauti ambazo ni kubwa, concert tofauti ambazo ni kubwa kabisa za kuweza kuiwakilisha nchi yetu. Kwa mfano, mnamo tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2019 aliweza kufanya bonge la show kule mjini Dubai ambalo lilikuwa linaenda kwa jina la One Africa Music Fest, ambapo Harmonize aliweza kugonga bonge la show na kuwakaribisha mastaa tofauti tofauti ambao amepiga nao kazi kutokea ndani ya mipaka ya Afrika. Kwa mfano, Harmonize alimkaribisha Skales ambaye alifanya naye ngoma tofauti tofauti ikiwemo Fire West na waliweza kuua kabisa stage. Ikumbukwe kabisa kwamba licha ya Harmonize kuwa na ukaribu mkubwa na Wizkid siku za nyuma, lakini Harmonize hakupata nafasi ya kuweza kumingle wala kuweza ku interact na Wizkid siku ya tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka 2019 pale ambapo walikutana katika jukwaa moja, lakini hawakubahatika kuweza kupiga story ndio dhati, na Watanzania waliweza kwenda mbali na kusema kwamba kutokana na kwamba kwa sasa Wizkid yuko karibu sana na Diamond, Diamond aliweza kumzuia Wizkid asiweze kuwa tena na ukaribu na Harmonize kwa sababu Harmonize tayari kashaondoka katika ile lebo ambayo anafanya nayo kazi. Tumeweza kuona vitu tofauti tofauti vikijidhihirisha nje kwamba baada ya Harmonize kutoka katika lebo ya WCB. Kwa mfano, Harmonize ameshawahi kutajwa na rais baada ya kuondoka katika lebo ya WCB kwamba Harmonize ni kijana ambaye rais wa nchi ya Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli anatamani amuona akiwa mbunge wa jimbo la Tandahimba mkoani Mtwara, ambapo ili jambo liliwafurahisha Watanzania wengi na kuona kwamba ni jinsi gani Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ameweza kuona juhudi ambazo kijana Harmonize amekuwa akizifanya ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania na kuona kwamba ni kijana ambaye anastahili kuweza kuwa mbunge na kuweza kuwawakilisha wananchi, kuweza kutatua matatizo yao tofauti tofauti ambayo yanakuwa yakiwakumba. Sasa kutokana kwamba Harmonize amepewa sifa tofauti tofauti mpaka kupewa sifa na rais, vile vile Harmonize kitu ambacho amekifanya, alianzisha mgahawa wake ambao unaitwa Konde Boy Mgahawa, ambao wanagawa chakula kila Jumapili, ambapo amenunua gari rasmi la kuweza kugawa chakula mtaani. Kwa hiyo hayo ni kati ya mambo makubwa ambayo Harmonize amekuwa akiyafanya katika jamii na Watanzania wengi wameweza kwenda mbali na kuweza kumsifia Harmonize. Licha kwamba Harmonize ameonekana ni kijana shujaa, kijana mwenye kujiamini, kujua kwamba hata kama nimeondoka katika lebo ya WCB nitaendelea kufanikiwa na nitapata mafanikio makubwa. Baada ya Harmonize kuondoka katika lebo ya WCB, alijipanga, alifanya vizuri, akaweza kuandaa management yake moja hatari, akawaweka akina Jablant, akina Mchachambo, akina Chopa, akina Jose wa Mipango na meneja wake mkubwa kabisa ambaye anajulikana kwa jina la Jembe ni Jembe. Akaweza kuseti timu moja kali ambayo akatengeneza Konde Music Worldwide ambayo ndio inasimamia muziki wake sasa kwa sasa. Licha ya kwamba Konde Music Worldwide ni lebo ambayo Ni lebo mpya kwa Tanzania, lakini imeweza kumsimamia Harmonize vizuri mpaka Harmonize amefanikiwa kutoa wimbo wake wa kwanza akiwa nje ya lebo ya WCB ambao unaenda kwa jina la Uno. Uno imekuwa ni kelele sana hapa mjini, Uno imesumbua sana hapa mjini, Uno limekuwa ni kopo ambalo limelia sana hapa mjini kutokana kwamba yale mahadhi ya ile ngoma ilivyokaa, ngoma imekaa kinyamwezi, ngoma ina mapigo fulani. Ngoma imeweza kufanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kila mtu anajua kwamba Uno ni ngoma ambayo iliandaliwa mazingira tofauti tofauti kwa sasa kwa upande wa promotion. Kwa upande wa promotion, na kila mtu aliona kabisa kwamba Uno ni ngoma ambayo ilifanyiwa promotion nzuri kutokana kwamba kuna t-shirt ambazo ziliprintiwa zimeandikwa Uno. Zimeweza kutoka t-shirt ambazo zimeprintiwa ile logo ya Uno, zimeweza kutoka kofia ambazo zimeprintiwa logo ya Uno. Vimetoka vikombe ambavyo vina ile logo ya Uno. Na kitu kikubwa kabisa aliweza kutumia crazy color ambayo ni rangi ya njano kabisa, hata mtu akiwa mbali anaweza kuiona kabisa kwamba ile ni chata ya Uno. Ni kitu ambacho kimemfanya poa kabisa na kuweza kupromote wimbo ukaweza kutembea vizuri katika ramani ya Bongo na nje. Kwa mfano Uno iliweza kushikilia karibia wiki nzima namba 1 on trending katika mtandao wa YouTube. Iliweza kufanya mambo makubwa kabisa, iliweza kutengeneza bonge la tamasha ambalo lilifanyika Mbagala Zakhem, na Harmonize aliweza kujaza watu wengi tofauti tofauti ambao walienda kushuhudia ni kitu gani kinafanyika, na aliweza kumuibua yule msanii nguli, msanii mkongwe ambaye alijulikana kwa sababu ya kukata mauno, ambaye anajulikana kwa jina la H Baba. Licha kwamba Harmonize amefanya mambo hayo makubwa, lakini kitu kingine ambacho alikifanya ni kikubwa zaidi ilikuwa ni jambo la yeye kumaliza tofauti na kile kituo ambacho hakina uhusiano kabisa na WCB ambacho kinajulikana kituo cha Clouds FM na Clouds TV. Tunafahamu kabisa kwamba kituo cha WCB pamoja na Clouds ni watu ambao wapiki kichungu kimoja, lakini Harmonize baada ya kuondoka katika lebo ya WCB aliweza kuimarisha yale mahusiano ya kwake au mahusiano ya lebo yake ambayo ni Konde Music Worldwide na Clouds, na tumemuona Harmonize akifanya interview tofauti tofauti ndani ya TV za Clouds na radio na Choice FM kwa pamoja. Kwa hiyo ameonekana ni mtu ambaye hiyo ameamua amalize zile tofauti, lakini sasa hizo zilikuwa ni baadhi ya vitu ambavyo Harmonize ameweza kuvifanikisha baada ya kutoka katika lebo ya WCB. Lakini kuna vitu ambavyo vimeweza kumtokea Harmonize ambavyo vimeonekana ni kama mkosi, ambavyo watu wanahisi kwamba vinaweza vikamfanya Harmonize azidi kuomba msamaha au Harmonize akapige goti ili arudi WCB, kutokana kwamba Harmonize aliachia ngoma yake ya Uno, lakini ifahamike kabisa kwamba wiki iliyopita producer na msanii kutoka Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Magix Enga aliweza kuwatumia YouTube notification au aliweza kuwatumia message kupitia kwenye email na akamwambia kwamba ule wimbo wa Uno nimeibiwa biti langu, sio wimbo wa Harmonize. Na YouTube walichokifanya waliamua kufuta ule wimbo kutoka katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo ukienda kuicheki Uno sasa hivi kutoka mtandao wa YouTube kwenye akaunti ya Harmonize utaweza kuona kutokana na kwamba ulikuwa ni wimbo wenye skendo ya kuibiwa, ambapo yule ambaye anajulikana kwa jina la Magix Enga aliweza kuripoti kule kwenye makao makuu ya YouTube na wimbo umeweza kufungiwa. Licha ya kwamba Harmonize aliona kwamba huu wimbo umefungiwa, wimbo kipenzi cha watu, sisi Tanzania imeshindwa kuchangamka kutokana na kwamba huu wimbo umefungiwa ndio dhati. Harmonize aliona Watanzania mimi nisiwachoshe, wasinichoshe, tusichoshane. Akaona bora aachie kigongo kingine, kopo moja hatari ambalo linaenda kwa jina la Kushoto Kulia. Kushoto Kulia ni brand ambayo Harmonize ameandalia mazingira toka siku nyingi, kutokana kwamba Harmonize ambapo amekuwa akiingia stejini kutaka kutambulisha ngoma mpya, huwaga anamwimbia DJ wake ambaye ni DJ7, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto kulia, 7 drop that shit. Kwa hiyo ni brand ambayo Harmonize ameweza kuandaa siku nyingi katika mazingira tofauti tofauti, na kumbe ilikuwa ni ngoma moja hatari inakuja. Baada ya kuachia audio aliweza kupata malalamishi makubwa kutoka kwa Wakenya kutokana na kwamba kama tunavyofahamu P-Unit all the way from Kenya 254 waliwahi kutoa ngoma fulani ambayo inajulikana kwa jina la Kushoto Kulia, na ukiweza kusikiliza melody vizuri ya ile ngoma ya P-Unit ambayo inajulikana kama Kushoto Kulia, ina melody kama ile ile ya Harmonize. Kwa hiyo imeonekana Harmonize ni mtu wa kwenda Kenya na kukopi baadhi ya vitu na kuja kuvileta Tanzania. Sasa baada ya hivyo P-Unit aliweza Kutoa malalamishi yao tofauti tofauti, na Wakenya waliweza kutoa malalamishi yao tofauti tofauti, na Watanzania waliweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda hii ngoma ya kushoto kulia na yenyewe ikaja ikafungiwa kutoka katika mtandao wa YouTube kutokana kwamba ina zile issue za copyright. Sasa kwa upande wa Harmonize hapa imeonekana ni kama mikosi fulani, ni vitu ambavyo vinamfanya yeye aendelee kujutia kutoka katika ile lebo ya WCB, na ikumbukwe kabisa kwamba toka Harmonize anajiunga na lebo ya WCB toka mwaka 2015 hakuwahi kupata skendo ya kumfanya yeye aonekana na copy ngoma and all that. Kwa fanya yako ya kulike, kushare pamoja na kusubscribe ili tuendelee kufanya sawa kabisa. Usisahau kuweka maoni yako kwenye comment section. Boom shaka.